Naitwa na Michael Tem, natokea VETA Dar es Salaam. Tuko kwenye maonyesho haya na lengo letu kubwa ni kuhamasisha jamii na kuwaelewesha jinsi na umuhimu wa hizi kozi ambazo tunatoa katika senta zetu za VETA. Tunazo kozi nyingi zikiwemo hizi za muda mrefu za miaka 2 mpaka miaka 3 kwa ngazi ya certificate. Na hizi ndo zinazotuwezesha kupata wataalamu mbalimbali ambao wanaajiriwa kwenye viwanda na wengine pia hujiajiri na kufungua viwanda vyao. Kwa hiyo tukaonelea jinsi ya kauli mbiu ya mwaka huu kwamba Tanzania ya sasa tunajenga viwanda, ni lazima na sisi tuje tufike mahali hapa kuonyesha kwamba sisi tuko kwa ajili ya kutoa hizi product ambazo zinawekwa viwandani kwa ajili ya kuajiriwa, na vile vile tunatoa wataalamu ambao wanajiajiri wenyewe.
Naitwa Amina Daudi Msuya, ni mwanafunzi wa fani ya maabara mwaka wa kwanza. Niko hapa kwenye maonyesho haya ya biashara za Tanzania, za viwanda za Tanzania, kuonyesha kwamba fani ya maabara inatoa ajira mbalimbali ambazo kijana anaweza kuajiriwa kiwandani, vile vile anaweza kujiajiri mwenyewe na kuanzisha kiwanda kidogo kama yeye mjasiriamali. Mbele yenu kuna bidhaa mbalimbali ambazo huwa tunafundisha kijana na kijana anatoka akiwa anaweza kujiajiri yeye mwenyewe. Mojawapo ya bidhaa ni kama sabuni za maji, batiki, chaki, mishumaa na kadhalika. Hivyo tunawakaribisha sana VETA kwa ajili ya kutoa mafunzo haya ili mradi kijana aweze kupata ufundi stadi wa maisha yake.
Naitwa Innocent Edmund Swanga, nasoma programu inaitwa Dual Apprenticeship ambao ipo Chang'ombe VETA Dar es Salaam, na programu hii ina upande wa umeme, magari na pia ipo upande wa hospitality ambayo inafundishwa VETA Moshi. Kwa upande wa umeme ambako mimi nipo nafundishwa masuala ya umeme wa majumbani pia pamoja na umeme wa viwandani. Na kupitia programu hii naweza nikasoma kupitia block release tunaita ndani ya muda wa miaka 3, na nikiwa mwaka wa kwanza ninakuwa nina uwezo wa kusoma ndani ya wiki 7 mwanzoni nikiwa chuo, and then wiki 10 naenda kiwandani, wiki 6 narudi chuo, wiki 10 naenda kiwandani, wiki 6 narudi tena chuo, then wiki zilizobaki ndani ya mwaka nakuwa tena kiwandani. By that napata experience na pia napata changamoto ambazo naziona kazini na pesa naweza kuzilinki na nazosoma kule chuo, na nachokisoma chuo naweza kulinki na nachoenda kukutana nacho kiwandani. Na kwa hapa kwenye maonyesho ya awamu ya tatu ya viwanda, kulingana na kauli mbiu ya maonyesho haya ambayo Tanzania sasa tunajenga viwanda, hapa nimekuja nimetengeneza circuit ambazo tunatumia sana kiwandani ku control mitambo mbalimbali. Kwa mfano kwa mimi program naosoma kiwandani huwa naendaga Alaf Limited, na hapa nakutanaga na circuit ambazo ziko hapa nilizoziinstall. Kwa mfano kwa circuit hii hapa inaitwa Star Delta Motor Starter, ambayo ni circuit inatumika kwa ajili ya mota zenye mizigo mikubwa sana kiwandani. Kwa mfano pale Alaf tunatumia kwa ajili ya kuponda bati, kupata gauge mbalimbali. Na circuit hii hapa ya pili ambayo inaitwa Forward and Reverse Motor Starter, ambayo ni circuit hii tunatumia sana kiwandani kwa ajili ya kubeba bati tukishazitoa kuzipeleka sehemu nyingine, kuzitoa kurudisha, ambao circuit hii nikifunga inanisaidia kunipa directions mbili tofauti. So kwa kufundishwa chuo pale VETA kupitia programu hii ya Dual Apprenticeship, na kuwa na uwezo wa ku-acquire knowledge ya kuweza kusuka circuit hizi ambao hapa nimesuka mwenyewe na nimechora mwenyewe, na pia nikienda kiwandani naweza nikazikuta. So kama kuna fault naweza kutrace nikairekebisha, na pia kama inahitajika kusukwa mpya naweza nikasuka, na inakuwa na experience. Na after the end of the program nakuwa tayari na experience na nakuwa tayari na knowledge at the same time.
Naitwa Johnson Okororo, natokea VETA Mikumi, pale ni mwalimu katika fani ya umeme. Katika maonyesho haya ya safari hii, kutokana na kauli mbiu ya serikali kwamba Tanzania sasa tunajenga viwanda, na tukiangalia changamoto wanayopata wakulima, tumeamua safari hii kuja na mashine kwa ajili ya kuwasaidia wakulima hasa wale wa miogo. Kwa hiyo mashine ambayo iko mbele yako hapo sasa hivi ni mashine ambayo inamenya miogo. Miogo baada ya kutoka shambani ni lazima kwanza iwe misafi. Ikishatoka shambani inawekwa katika container ambayo inasafishwa. Baada ya kusafishwa huwa inakatwa vipande vipande kwa ajili ya kuingiza katika mashine kama hii. Kwa hiyo hapa ni mashine ambayo inamenya miogo ya wakulima kwa ajili ya shughuli mbalimbali ili kusaidia kutoka product ambayo ni mzuri zaidi. Kwa sasa hivi wakulima wengi wanapata tabu kumenya miogo kwa kutumia kisu. Kwa hiyo tumeamua kuleta mashine hii ili iweze kuwasaidia vizuri zaidi kwa ajili ya kumenya miogo.
Naitwa Mwalimu John Nathan, ni mwalimu kutoka Chuo cha Ufundi VETA Moshi. Chuo cha Ufundi VETA Moshi kinatoa mafunzo mbalimbali. Mimi ni mwalimu katika kitengo cha uunganishaji vyuma ambacho kiko chini ya mradi wa MTT ambao unashirikiana na sekta mbalimbali za madini nchini kwa sasa. Kupitia kitengo changu, mafunzo tunayoweza kutoa ya uunganishaji vyuma pamoja na wanafunzi wangu, tumeweza kuja na kifaa ambacho kinaitwa blender, heavy duty blender. Kinasaidia kwa ajili ya kuchakata malighafi mbalimbali za wakulima wadogo wadogo kama karanga na viungo mbalimbali. Hii inasaidia wakulima baada ya kuchakata wanaweza kuweka kwenye vifungashio na kuuza kwenye masoko ya ndani ya nchi. Kwa hiyo hivyo wanaweza kutengeneza viwanda vyao vidogo vidogo na kuendesha biashara zao ndani ya nchi.